Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na leo naenda kusoma katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 16 taanza ule mstari wa 18. Maandiko yanasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe ufunguo wa ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Sasa nataka tuangalie mambo muhimu sana katika huu mstari wa 18 ambao anasema ya kwamba Mungu amesema atalijenga kanisa, halafu malango ya kuzimu hayatalishinda. Sasa tunaangalia kwa habari ya malango ya kuzimu haitalishinda hili kanisa ambalo limejengwa kwenye mwamba. Sasa tunaangalia kumbe kuna mashindano katika ulimwengu wa roho. Sisi tunashindana na malango ya kuzimu. Sasa ni vyema sana ukazijua siri za ufalme, kwa sababu watu wengi tunapitia changamoto nyingi, lakini tujue vita yetu tunashindana na nani. Vita yetu tunashindana na malango ya kuzimu. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba yale malango ya kuzimu hayataliweza kanisa kwa kushindana, kwa sababu tunashindana nayo kila siku itwapo leo. Na ndio maana maandiko yanasema hivi, yanatusisitiza katika kile kitabu cha Waefeso sura ya 6, anasema mstari wa 10, anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Hii ni kauli ya vita, kwamba katika ulimwengu wa roho zipo vita. Maandiko kule yamesema tunashindana, malango ya kuzimu hayatatushinda. Kwa hiyo inamaanisha kutakuwa kuna vita, tunashindana. Alafu huku kwenye Waefeso pia Paulo anawaambia Waefeso, iweni hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Alafu anasisitiza kwamba vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Mstari wa 12 unasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hiyo ni safu ya vita vyetu. Hiyo ni namna ambavyo vita vyetu vinapiganwa. Kwa hiyo maandiko yanaeleza kudhihirisha kabisa ya kwamba mwamini yupo kwenye vita wakati wote. Lakini pia maandiko yanaeleza kwamba mwamini yupo kwenye upande wa ushindi wakati wote. Sasa lazima hivi vitu vieleweke ndani ya mtu ya kwamba vita ipo wakati wote, ni jambo lisilofichika wala mahali popote. Usihubiriwe chochote cha kukutia moyo kwamba hakuna vita, kwamba umeokoka basi hakuna vita, kwamba uko kwenye maisha ya kumjua Mungu basi hakuna vita. No, hata ukisimama vipi, vita ya kutamani kukushusha hapo uliposimama inaendelea. Lakini pia ashukuriwe huyu Mungu ambaye alimtoa mwanae wa pekee, aliyetuweka kwenye upande wa ushindi wakati wote. Yeye aliachilia ushindi ndani yetu. Maandiko yanasema Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Sasa kuna majukumu hapo ya kwamba kumbe huyo Bwana anayetushindia lazima awe upande wetu, na sisi lazima tuwe karibu naye. Sasa kuna mambo matatu ambayo nataka ni yaongelee ambayo yanaachilia ushindi ndani ya mtu asubuhi ya leo, kwa sababu tunajua ya kwamba vita ipo. Hata jambo unalolipitia ni vita. Yamkini kuna ugumu unapitia ni vita, lakini ushindi upo. Kuna mambo gani matatu ambayo mwamini, nimeyachukua haya matatu, yapo mengi, lakini hayo matatu ni mambo ambayo mwamini akiwa nayo, ile vita inayoendelea kwenye malango ya kuzimu, yale malango ya kuzimu kwa mtu asiyekuwa na picha halisi, kule kuzimu kuna malango, na yale malango yamebeba uharibifu, na yale malango yana majina yake. Unakuta kuna lango la faraka na mapepo ya faraka yapo pale. Hayo yanadili na ndoa, kwamba ndoa isipate amani. Yakifunguka hayo, yakielekezewa kwako, hiyo ndoa inaanza kuwa na misukosuko. Haijalishi mme wako mzuri kiasi gani ama mke wako mzuri kiasi gani, kama lango la faraka limefunguliwa, halafu hukupata kuzijua siri za ufalme, kwamba tupo kwenye kushindana na ushindi wetu upo, lakini tunashindana tukielekeza vita yetu kwenye yale malango ya kuzimu.
Kama hautalielewa hilo, unaanza kwenda kwa shangazi, unaenda kwenda kwa mjomba, kwa wifi, unaenda kwenda usiku kwa aliyowasimamia ndoa, ndio mnaenda kushtaki kesi zenu huko, na wakati limefunguliwa lango kule, inatakiwa uelekezee mashambulizi kwenye lango, upige katika ulimwengu wa roho. Wewe unaenda kwa wako kulalamika, unaishia tu kuwa ni mtu unazunguka usiyejua vita yako, mashambulizi uyaelekezee wapi. Lakini Bwana akikutia nuru ukapata maarifa haya, hutaenda kushtaki kwa shangazi, kwa wifi tena. Utasimama na kusema kwa jina la Yesu, nyie malango ya faraka mliofunguka, funga kwa jina la Yesu. Maana maandiko yanasema pale tumepewa mamlaka, lakini tumepewa na ufunguo wa kuzimu, kwamba lolote tutakalolifunga katika ulimwengu wa roho linakuwa limefungwa, na lolote litakalofunguliwa litakuwa, tutakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa. Yale ndio tumepewa ufunguo ule uko kwetu. Sasa kama ufunguo uko kwetu, ni lazima tujue ya kwamba yale malango tunapigana kwa namna gani. Angalia maandiko yanasema hivi, nami nimewapa wewe, nami nimekupa wewe ufunguo wa ufalme wa mbinguni. Kwa maana ya kwamba ule ufunguo unaoperate hata kufunga uharibifu kuzimu kwenye yale malango. Unakuta lango la faraka, kuna lango la umaskini limekaa pale, likikufungukia lile lango utatembea kwenye madeni mpaka uchanganyikiwe, mpaka ukumbuke ya kwamba haya ni madeni, lakini yanatokea kwenye lango. Kwa uelekeze akili yako, moyo wako na nguvu zako na imani yako kwenye yale malango kuyafunga. Ukiligundua hilo, ukishafunga yale malango, hayo madeni yanapukutika tu muda wote na unajikuta uko huru. Kwa lazima hiyo siri ya ufalme iweze kufunguliwa machoni pako. Ujue ya kwamba kuna malango kule ya kukosa amani, yale malango ya ukiwa, upweke na utupu na giza, yakifunguka hayo, huwezi ona amani kwenye mazingira unayoyapitia. Watu wanaishia tu kusema yani ameajiriwa benki kuu, yani ameajiriwa sijui TRA, yani ameajiriwa sijui wapi, yani kila mmoja anakuadmire kule uliko na position uliopo, lakini wewe ile position mahali ulipokaa kuna lango limefunguka, hata ujisikii kama uko mahali sahihi. Unatamani hata uache kazi, unatamani hata ukae pembeni, kwa sababu lile lango limefunguka. Watu hawaelewi huku. Haijalishi upo kwenye position gani, haijalishi uko kwenye mafanikio gani ya kibiashara, kuna malango yakifunguka huwezi ona furaha ya hiyo kitu unaofanya. Lakini ukigeuza akili yako, moyo wako na ufahamu wako, kayapiga yale malango, wewe uko salama. Sasa yale malango yapo hivyo kwa aina nyingi sana, yapo huko, yote yanafunguka, yanataka kupigana. Maandiko yanasema kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, juu ya falme na mamlaka, juu ya makuu ya giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya. Yale majeshi ya pepo wabaya ndio yale mapepo yanayotoka kwenye yale malango kule kuzimu, yanaachiliwa yale, kwamba huyu leo asipate amani, leo faraka kwenye ndoa, leo achilia umaskini, leo achilia siyo aibu, leo yani kuna vitu vinaachiliwa kule, lazima mtu mmoja ashindane navyo na kuvishinda. Sasa nataka tuangalie mambo matatu siku ya leo ambayo anaweza akaachilia ushindi ndani ya mtu, na nitaelezea kwa haraka haraka. Jambo la kwanza ni ibada. Yale malango ya kuzimu na vita iwayo yote ya nguvu za giza inategemea sana ndani yako ibada ipo ama haipo. Kwa hiyo kuna watu ambao wao hawajui umuhimu wa ibada, na ndio maana unakuta adui anamdanganya usisikilize ibada za Anza Siku na Bwana, na yeye anakubali hasikilizi ibada za Anza Siku na Bwana. Lakini kumbe kinachopigwa pale, ibada ikishapigwa, malango ya kuzimu yako free ndani yako kufunguka na kuleta uharibifu. Kwa hiyo mtu mmoja, mtoto wangu mmoja akawa anashuhudia wiki hii nilikuwa naongea naye, alikuja kutoka huko mkoani, akafika akasema, baba, chanzo cha mimi kuanza kupigwa, anasema nimepigwa takriban miaka miwili, ninajisikia kutembea nikiwa uchi, yani ile roho ya ukichadi imeingia, najisikia tu kufanya hivi, mpaka mume wangu akawa ananiambia, wewe akili yako imechanganyikiwa, nimeanza kupelekwa sijui kwa wanasaikolojia, nimeteseka baba. Akaniambia lakini chanzo ilikuja tu roho ikasema acha kusikiliza ibada za Anza Siku na Bwana. Halafu ghafla akasema hivi ya kwamba aliichukia hii sauti ya kwangu kiasi kwamba ikisikika masikioni mwake anaona kama kuna kama yani ni vurugu, anaona kama ameichukia. Kwa alichofanya aka left magrupu ya Anza Siku na Bwana, halafu akaenda kwenye Instagram, futa kila kitu, yani chochote kinachomhusu Pastor Myamba futa, yani hataki kuwa na muunganiko wa kusikia sauti wa yoyote.
Akasema mara baada ya kufanya vile, akakaa baada ya muda mfupi, ndio sasa vurugu zikaanza, ndio mateso yakaanza. Anaeleza akasema, nilichakaa, nilikuwa kama mzee, kwa sababu ndani yangu kulikuwa kuna vita ambayo kwanza siimudu, halafu pia adui akashikilia maisha yangu yote, nikaanza kupelekeshwa kwenye mateso. Usiku silali wala mchana siwezi kupumzika, ni mateso tu. Akaanza kunisimulia hayo mateso yake, nikianza kuyasimulia hapa ni tutakesha. Lakini mwanzo kilianza kupigwa ibada isiendelee ndani yake. Kwa hiyo huyu mtu ukipigwa ibada, kwa maana ya kusikiliza ibada zetu za Anza Siku na Bwana, ama ibada zozote, ama kusoma neno, ama kuomba, yani hivi vitu vikishakauka ndani yako, adui anakuja anadominate maisha yako. Akija akiyatawala maisha yako, tayari uharibifu unaanza. Kwa hiyo ni vyema sana mwamini kuelewa level ya ibada ndani yangu ikoje. Lazima uelewe hiyo kwamba je, ndani yangu ibada ipo ama haipo. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni mwendelezo. Hakuna kitu kikubwa katika ulimwengu wa roho kama mwendelezo. Yaani mwendelezo ndio kitu kinachomfanya shetani akae mbali. Unaposikia maandiko anasema mpingeni shetani naye atakaa mbali, hiyo inaongelea kwa habari ya mwendelezo. Yaani watu wengi wana ibada za season, yaani wanakuwa leo ana ibada, anaweza kasali masaa matatu au akasali saa zima, alafu hasali tena, haombi tena mpaka wiki inapita. Sasa hiyo ni mbaya sana. Ni afadhali uwe na maombi ya dakika mbili mbili ya mwendelezo kuliko kuwa na maombi ya masaa mawili halafu nakaa wiki mbili hauombi tena. Hiyo ni kitu ambayo lazima uelewe, ni siri hiyo. Lazima utafute mwendelezo wa kila kitu. Kama ni kusoma neno, tafuta mwendelezo, kwamba at least usome neno basi, sio lazima usome Warumi yote ama Wakolosai yote. Ni bora usome mistari michache michache, lakini uwe na mwendelezo kuliko siku hiyo umesoma vitabu vitatu, umesoma kitabu cha Luka, umesoma kitabu cha, halafu baada hapo husomi tena. Hiyo ni hatari sana. Ni bora usome kidogo kidogo, uwe na mwendelezo. Haya mambo nayo kuambia, naomba uyashikilie sana. Kuna mtumishi mmoja tulikuwa tunafanya naye huduma, akaniuliza nataka na mimi nifanye kitu fulani, akawa kuna vitu fulani ametaka avifanye kama vile ambavyo anafanya. Akasema naomba niambie, na nilianza kumwambia haya mambo matatu ambayo hata wewe pia ninakwambia. Kwa uyashikilie, usidhania kwamba ni level tu ya kawaida. Hii kitu ni kikubwa sana. Unaporuhusu ibada wakati wote sio kitu rahisi. Kuruhusu ibada wakati wote ni ushindi wa ajabu. Sio ninavyoongea hivi simaanishi ya kwamba ni kitu rahisi kuruhusu ibada wakati wote. Lakini once utakaporuhusu ibada wakati wote, hiyo ibada inakuwa inakusaidia. Jumapili nilikuwa mtu mmoja amekuja kutoa ushuhuda madhabahuni, alafu yale mapepo yakawa anasema basi tulia usiombe. Sasa watu wanashangaa, mbona amekaa kimya, mapepo anasemaje tulia usiombe? Yakasema wewe unaomba kimya kimya, tulia, la sivyo sisi tunaondoka hapa. Sasa mtu mwingine anaweza akawa anajiuliza, mchungaji anaongea lakini mapepo anasema huyu mchungaji anaomba. Kuna kitu nilishawahi fundisha huko nyuma na nitaendelea kukifundisha tena. Ile training ya train your spirit, unaitrain roho yako, roho yako iwe katika maombi wakati wote. Yaani unaweza ukawa unaongea na mtu huku roho yako inaomba. Unaweza ukawa unafanya kazi, unapika huku roho yako iko kwenye maombi. Unaweza ukafanya chochote huku roho yako iko kwenye maombi. Ukifanikiwa hilo, hata mapepo yanaona unaomba wakati wote, yanaisense ile ibada inayoendelea ndani yako wakati wote. Kwa hiyo unakuwa una ibada lakini una mwendelezo. Kwa mimi naweza nikawa nimesimama namna hii, naweza nikawa naongea na mtu lakini ndani ibada inaendelea, ndani inaendelea kuomba, ndani inaendelea kuomba. Ukajitrain kwa namna hiyo. Sasa nilikuwa nahubiri siku moja, mtu mmoja akaja kushuhudia, akasema, baba, leo nimeona ndani yangu nilikuwa naendelea kuomba huku naongea, nilishangaa miaka yote ulivyokuwa ukitufundisha nilikuwa naona inawezekanaje? Yaani utashikaje mambo mawili kwa wakati mmoja? Yaani unaongea huku unaomba, lazima utajichanganya tu, utajishangaa either unachoomba ndani unakiongea kwa yule mtu ama unakaa kimya kwa yule mtu ili uombe ndani. Akawa haelewi, lakini baadaye kilipokuja kumtokea alielewa. Lakini ndicho kinachoachilia nguvu ndani ya mtu. Ukisikia ndani ana nguvu za Mungu, ujue ameruhusu ibada wakati wote. Ukisikia mtu ana nguvu za Mungu awe yote, ujue huyo mtu lazima kuna kitu kinaitwa mwendelezo.
Mwendelezo ni kitu very powerful. Ukiona mtu ana anointing, upako wakati wote, ujue kuna mwendelezo. Na ndio maana kunakumbuka zamani tulikuwa tunaombea watu enzi hizo, tunauchanga. Mtu mmoja kiongozi wetu akawa anasema inabidi pepo likija ujiandae uingie mahali uombe toba. Kwa akitaka kumhudumia mtu lazima ajitenge kidogo aombe toba nini, kwa afu aje kumhudumia mtu yule. Mimi nilivyokuja kusaidiwa na Roho Mtakatifu baadaye nafundishwa, naambiwa no, unatakiwa mwendelezo, utakiwa muda wa kujiandaa, muda wote askari yoyote yuko standby. Kama kuna vita imetokea hawezi enda kusema nikamwage mke wangu ama niende nikawage watoto. Hapo hapo anaenda kupanda gari, ni vitani. Ndivyo ilivyo watu wa rohoni, lazima tuwe tuko standby wakati wote, ibada zinaendelea wakati wote kama wa askari wa rohoni, na kwa kuna kitu kinaitwa mwendelezo. Lakini cha tatu ambacho leo kitakuwa ni cha mwisho kwa leo ni sadaka. Katika ulimwengu wa roho hakuna kitu kikubwa kama sadaka. Yaani Mungu alichagua sadaka iwe ni kitu mojawapo kinacho control ulimwengu wa roho. Shetani naye alivyofukuzwa kwenye kile kiti cha enzi pale, alipokuwa Lucifer, alipokuwa mahali pale akihudumia pale penye kiti cha enzi kipindi hajaasi, akachukua ile idea ya sadaka kwa sababu alijua nguvu ya sadaka, ameondoka nayo, na yeye akaenda kuambukiza kwa watu wake, kwa mapepo, ameenda kuambukiza kwa wachawi, waganga wa kienyeji. Kila kitu kinachoendelea. Ukimpata mtu yote aliyeacha uchawi ukamuuliza, ukamhoji, anakwambia ulimwengu wa kichawi unaendeshwa kwa sadaka. Kwa hiyo mwamini lazima aelewe pia katika ulimwengu wa roho sadaka ina nguvu sana kumfanya awe mahali fulani. Sasa kuna mtu mwingine anakaa yeye anaomba tu, ama yeye anatafuta sijui nini tu, lakini amekataa sadaka. Sadaka ndio inayo control ulimwengu wa roho. Ukigundua hiyo kitu hautacheza na sadaka. Kwa hiyo unaangalia zile aina zote za sadaka. Nitakuja kuzifundisha tena, nilifundisha mwaka jana aina zote za sadaka na nitakuja kufundisha tena. Kwa nini nasisitiza sana sadaka? Ndio kitu kinacho run ulimwengu wa roho. Na kuna kitu nimejifunza sana. Wiki iliyopita nilitoa ushuhuda hapa hapa kwenye ibada za Anza Siku na Bwana kwamba kuna mtu mmoja alikuwa amepata shida, tukaenda kumwombea. Halafu alininunulia suti. Kwa nikaita ile suti kama sadaka aliyoitoa, kwa sababu ukinivisha mimi umemvisha Mungu aliyenituma. Chochote unachokifanya kwangu unamfanyia Mungu. Nikaita ile suti. Ghafla mapepo akampiga pale ofisini. Nilivyoita ile suti nikasema naiita ile suti kama sadaka, alifunguliwa dakika hiyo hiyo. Sasa juzi hapa siku ya Jumapili hii kituko hicho cho kikatokea, mtu yule yule. Sasa imetokea na najua yule sadaka ndio inamfungua. Nikafika pale nikaita suti, nashangaa mapepo yanacheka tu, yanacheka tu, yanaambia hiyo sio sadaka tena saa hizi. Kwa nini? Kumbe ile vita wameenda kwa update, wameweka sadaka kubwa zaidi, kiasi kwamba ile sadaka ya suti imekuwa haina nguvu kuliko sadaka walioiweka wao kwa ajili ya kumtesa yule binti. Kwa sasa nikaanza kuomba pale, na tukaomba kwa muda mrefu sana, tofauti ya vile ambavyo nimezoea. Kwa hiyo ghafla kuna rafiki yake ambaye yuko naye karibu akasema, huyu kuna kitu fulani, akaikumbusha sadaka nyingine ambayo aliitoa kubwa zaidi. Mapepo yalimvamia yule aliyekuwa ameitoa ile siri, yakataka kumpiga. Kwa nini umefichua siri yetu ya sadaka kubwa? Sasa na mimi nilikuwa bado sijafunuliwa juu ya sadaka hiyo kubwa ambayo ameitoa. Na mara baada ya kuita ile, tumeomba naye kwa muda mrefu, mara baada ya kuita ile sadaka, muda huo akafunguliwa. Sasa ndani yangu nikapata kujifunza sana, kwa sababu tunajifunza kupitia maandiko, lakini tunajifunza field. Field kuna mambo mengi sana tunajifunza. Na nikajifunza kumbe hizi sadaka mapepo katika ulimwengu wa giza yana update kila siku. Kwa hiyo kama kuna uharibifu ndani yako, umaskini, ama kuna mateso, ama adui ameweka ugonjwa fulani ndani yako, halafu ule ugonjwa alitoa sadaka ili ukufikie, na wewe hauna sadaka yote ambayo huwa unaitoa, ule ugonjwa kwa dhahiri utakufikia. Ukisha kufikia ule ugonjwa, hamna sadaka inayopiga kelele. Na mara atakapogundua kwamba kuna sadaka umeitoa, ukiwa katika hali hiyo hiyo umeitoa sadaka, yale mapepo yaliyoachilia uharibifu kwa sadaka yanaenda yana top up sadaka juu ya uharibifu ule kuendelea. Sasa kumbe maisha rohoni yanaendeshwa kwa sadaka.
Kwa kuna mtu mwingine anaweza akawa alitoa sadaka mwaka majuzi, anasema ile ndio sadaka basi. Kumbe kuna namna ambapo sadaka inatakiwa iwe ni maisha, kiwe ni kitu kinachoendelea. Kuna mtu mmoja akawa amechezewa na adui, akaniambia mchungaji, niliingia umaskini. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia nilikuwa uliponiambia kwamba kila ibada lazima tuikamilishe kwa sadaka. Nikaambia yani sasa inamaanisha sisi kila siku tutakuwa tunatoa sadaka? Tutatoaje sadaka kila siku sasa? Akaacha, akachukia, akanichukia hadi mimi niliyeongea, akachukia hadi maandiko niliyosimamia, akachukia kila kitu, akaondoka. Halafu alivyorudi hana hata mia. Anakuja ananiambia mchungaji, yani kipindi nina complain kwa habari ya kutoa sadaka kila siku, nilikuwa na duka langu, nilikuwa na uwezo mkubwa, nilikuwa na uwezo wa kutoa hiyo sadaka kila siku. Mara nilipochukia ile hali, kumbe ni mapepo alikuja akaleta tafsiri mbaya ndani yake. Alipopata tafsiri mbaya, alivyoondoka ndio akaenda kufilisika kila kitu. Kwa akarudi akisema niko tayari kuanza upya. Nikamwambia sawa, lakini mwanzo mpya pia huwa una mateso yake. Kuna hali ya Mungu kukuamini na mambo mengine kadha wa kadha. Nataka niseme tu ya kwamba sadaka ina nguvu sana, na ndio maana mapepo yatakupigana na wewe katika kushindana ambako tunashindana nako. Yatashindana usitoe sadaka, yatahakikisha hautoi fungu la 10 ili madirisha mbinguni yasifunguliwe, ili asikemewe shetani na malaika zake, wasikemewe kukula kuja kula mazao ya mashamba yako, wawe free kutafuna chochote wanachojisikia, kwa sababu fungu la 10 ndilo linalokemea lae. Kwa utazuiliwa kwa yale majaribu matatu ya fungu la 10. Aidha utazuiliwa kwa kutoa kidogo, aidha utajaribiwa kwa kutoa kikubwa, ama kwa kukosa mwendelezo. Kwa hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa uvishikilie sana. Kwa haraka haraka tu kwa ajili ya muda wetu, natamani niishie hapo. Nataka uende ukayatafakari haya na Roho wa Bwana akusikilizishe haya yote na uanze kuyasimamia hayo mambo matatu. Mungu wangu akubariki sana. Naomba niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninatamka mbaraka wa kuinuliwa kwa mtoto wako huyu katika siku ya leo anapoianza siku hii. E Mungu uliye hai, umeachilia mambo matatu ambayo Roho Bwana ni ushindi katika vita vya rohoni. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neema uliyoachilia na ule ushindi ambao unauachilia kwa mtoto wako huyu kutembea na yale mambo matatu ambayo Mungu umeachilia. Baba, naomba utupe neema ya kuendelea tena na somo hili kwa wakati ulioamriwa, kwa wakati utakaotaka wewe, ili watoto wako waendelee kutembea kwenye maisha ya ushindi siku zote za maisha yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natamka baraka sasa, mtoto wako anapoenda kazini, anapoenda shuleni kama ni mwanafunzi, anapoenda kwenye biashara zake kama ni mfanya biashara, ama yupo nyumbani, natamka baraka za kuinuliwa siku ya leo. Ukatembee kwenye neema isiyo ya kawaida siku ya leo. Tembea kwenye upendeleo wa Bwana ambao haujawahi kuwa kawaida siku ya leo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukatetewe, ukapiganiwe na Bwana uingiapo na utokapo, kwa jina la Yesu. Ukafunikwe na nguvu za Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Ukatembee kwenye upendeleo, ukatetewe kwa jina la Yesu. Nenda kinyume na roho chafu katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Amen. Amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukajiambatanisha kwa sadaka yako kuikamilisha ibada hii kupitia ile lipa namba ambayo ni 57 78 76 0, nilipa namba ya M-Pesa, ama kupitia namba zangu nyingine ambazo ni 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki sana. Amen.